Tarehe 14 mwezi wa sita ni siku ya kilele cha kampeni ya uchangiaji damu salama ambazo huwa inafanyika duniani. Na kwa mkoa wetu sisi tulianza tangu tarehe 1, mnafahamu, tumeweka kambi katika maeneo tofauti, lakini pia tuliwatangazia wananchi na wameendelea kujitokeza katika vituo vya afya, katika hospitali zetu zote za wilaya, wakiendelea kwenda kutoa damu salama kwa hiari yao, ambao tutaendelea na kazi hiyo mpaka itakapofika tarehe ya mwezi huu wa 6 2024. Lengo la zoezi hili maalum tunaendelea kulifanya ikiwa ni pamoja na kuelimisha jamii dhidi juu ya umuhimu wa uchangiaji wa damu salama. Sisi wote tulioko hapa ni wahitaji wa damu salama. Sisi wote tulioko hapa, jamii zetu na familia zetu ni wahitaji wa damu salama. Hatujui lini tutahitaji damu. Kwa hiyo swala la uchangiaji wa damu salama ni swala la hiari, lakini ni swala la muhimu ambalo linatusaidia kuwa na uhakika wa upatikanaji wa damu katika muda wote ambao wahitaji watakuwa wanahitaji, ambao kama nilivyosema kwamba sisi wenyewe hapa ni wahitaji wa damu salama katika muda ambao hatufahamu. Kampeni hii ya mkoa imeendelea kufanya kazi kubwa na kwa bahati nzuri imeendelea kuzaa matunda mazuri na mazao ya damu yamepatikana katika kuweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wanahitaji damu salama, na huduma zinaendelea kupatikana. Na kama ambavyo tunajua hapa hospitali yetu ya mkoa tumeshatengeneza benki nzuri ya kuweza kuhifadhia damu, lakini na wataalamu wa kutoa, kupima na kujihakiki kwamba damu hii ni salama na inafaa, wameendelea kufanya kazi kubwa hapa. Naomba niendelee kutoa wito huu kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara waendelee kujitokeza katika kutoa damu. Uzuri, mazoezi ya uchangiaji damu wa miaka hii ni tofauti na zamani. Utakwenda utatoa damu, wataalamu wataipima, wakiona inafaa wataitumia, na zile ambazo hazifai wataalamu wanajua namna ya kuziondosha kabisa katika mfumo na haziwezi tena kuonekana. Kwa hiyo hakuna tena hofu ya kwamba nikifika nitapimwa kwanza, hakuna anaye kupima. Sisi tunahitaji damu ili tuweze kuitumia. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea katika halmashauri zote, lakini pia ningependa nitoe wito huu tarehe 14 ambayo ni siku ya kilele, wananchi wengi wajitokeze. Sehemu za kutoa damu zitakuwa nyingi za kutosha, wataalamu watakuwa pale wakihakikisha kwamba kila mmoja mwenye uwezo wa kutoa damu atoe damu. Na tunafahamu kauli mbiu ya mwaka huu ni kusherehekea miaka 20 ya uchangiaji damu. Asante kwa wachangiaji damu.
Sifa za mchangia damu. Moja ni lazima awe mwanadamu. Hatuchukui damu kutoka kwa mnyama au lazima awe mwanadamu. Na awe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 65. Awe na uzito usiopungua kilo 50. Asiwe na magonjwa ya kudumu kama magonjwa ya moyo, blood pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya TB, yale magonjwa ya kudumu yote. Lakini pia siku ambayo anakwenda kuchangia damu awe na afya njema, asiwe na shida yoyote na asiwe kwenye matibabu yeyote. Hizo ndio sifa kubwa ambazo mchangia damu anapaswa kuwa nazo. Lakini pia tunasema mchangia damu mwanamume anaweza kuchangia mara 4 kwa mwaka kila baada ya miezi 3, na mchangia damu mwanamke anaweza kuchangia mpaka mara 3 kwa mwaka kila baada ya miezi 4.
Zoezi la ukusanyaji wa damu katika halmashauri zetu katika kipindi hiki cha kilele cha uchangiaji wa damu zinaendelea vizuri, na so far tumeenda vizuri na tumeshafikia zaidi ya asilimia 100 ya lengo katika zoezi hili, lakini tunategemea tuendelee kuhakikisha kwamba tunaongeza, kwa sababu hata tukichangia zaidi zinaweza zikatumika pia kwa wananchi wa sehemu nyingine katika nchi yetu. Hiyo moja. Lakini cha pili ni kwamba mkoa wa Manyara unaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba uchangiaji kwa ujumla wa damu unaboreka kila siku. Kwa mwaka jana tumeweza kuongeza kiwango chetu cha uchangiaji, sasa tumefikia asilimia 76. Na kama hili zoezi litakapofanyika, tutakapohamasisha wananchi zaidi, tunategemea kwamba uchangiaji katika mkoa wa Manyara utakuwa na hamasa kubwa na tunaweza tukafikia lengo la asilimia 100 kama serikali au nchi yetu inavyo.